Kauli mbiu ya siku ya maadili mwaka huu imeelezwa kwamba ni tumia haki yako ya kidemokrasia, chagua viongozi waadilifu wanaozingatia haki za binadamu na misingi ya utawala bora kwa maendeleo ya taifa letu. Sisi kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kutoa taarifa zinazohusu vitendo vya rushwa na wakati mwingine kushiriki kikamilifu katika kutoa taarifa kwa taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa kwa kutumia namba ya bure ambayo ni 113 na nyingine namba ya kamanda wa taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa mkoa wa Pwani ambayo ni 0738 150 176. Nitarudia namba hiyo 0738 150 176, na ile namba ya bure ni 113. Kwa tunaendelea kutoa wito kwa wananchi ili tuijenge taifa letu bila kuwa na vitendo vya rushwa. Na kama tunavyofahamu, mwaka kesho ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi mkuu. Kwa tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kujiandaa kuhakikisha kwamba mwaka kesho tunapata viongozi ambao watakuwa ni viongozi bora wasiokuwa na madoa ya rushwa. Chague viongozi kwa kufuata taratibu za haki na kupata viongozi ambao hatakuwa wamejihusisha na vitendo vya rushwa. Kukumbusha wananchi kushiriki kikamilifu ya mapambano dhidi ya rushwa, kwa sababu tunafahamu jukumu la kupambana na rushwa si la taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa pekee. Tunasisitiza kwamba wananchi wote wana jukumu sawa katika mapambano dhidi ya rushwa. Hata kauli mbiu ya taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa tunaeleza kwamba jukumu la kupambana na rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo kila mwananchi ana wajibu wa kupambana na rushwa. Kila mwananchi ana wajibu wa kutimiza wajibu wake wa kupambana na rushwa. Kwa yote ambayo tunaeleza, lengo kuu ni kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa ni taifa ambalo liko safi, halina viashiria vya rushwa. Na ya mapambano kama tunavyosema, kila mmoja wetu anatakiwa ashiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa. Hata hii siku ya maadili ni moja tu ya kukumbushana kwamba kila mwananchi anatakiwa mwadilifu katika kutekeleza majukumu yake, ikiwa ni pamoja na viongozi, watumishi wa umma, viongozi wa umma na watu wengine ambao wanashiriki katika ujenzi wa taifa hili, kuhakikisha kwamba kila shughuli wanayoifanya ambayo inahusisha kuwahudumia wananchi, basi washiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa, kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa salama na vitendo vya rushwa wakati wote.